Nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina yangu ni Dr. Catherine Yatosha, ni mwakilishi katibu mtendaji Baraza la Utatuzi wa Migogoro PST Tanzania. PST kirefu chake ni Peace Solution na Kiswahili chake ni utatuzi wa migogoro kwa njia ya amani. PST ni nini? Peace Solution ni taasisi iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria ambayo kiongozi wake mkuu ni kamishna. PST tuko mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, tuko ofisi zote mbalimbali. Tunashughulika katika kutatua migogoro mbalimbali ya kifamilia, migogoro ya ardhi, migogoro ya nyumba, migogoro ya ndoa na kadhalika. Lakini leo tutapata mifano miwili mitatu kwa habari ya watu waliofika PST wakiwa na changamoto na PST ikawafanya watu hao wawe na amani. Mtu wa kwanza alinitafuta, alikuja ofisi zetu za PST akisema yeye alipata ajali na baada ya kupata ajali akapoteza fahamu. Yeye alikuwa ni dereva wa bodaboda na baada ya kupoteza fahamu akalazwa Mwananyamala hospitali mwezi mzima, lakini alipata ajali hiyo akiwa anaendesha bodaboda. Kwa hiyo baada ya hapo alipotoka hakujua kilichoendelea, ila anakumbuka tu plate number za bodaboda yake, lakini hajui iko wapi wala ilikuwaje, ila anakumbuka mara ya mwisho alipata ajali maeneo gani. Kwa hiyo akatuomba tuweze kufuatilia kujua kama pikipiki yake inaweza kuwa kituo gani cha polisi. PST tulifanya mawasiliano na trafiki na kupitia zile plate number tukaelekezwa pikipiki ile ilipo, tukaenda naye na akaweza kukabidhiwa pikipiki yake. Lakini pia PST kwa habari ya barabarani tulipata mtumishi mmoja alipata changamoto, yeye aligonga mtu na baada ya kugonga mtu alikimbia, kwa sababu aliposikia kishindo alikuwa na wasiwasi kwamba huenda ameua au kitu gani kimetokea. Kwa hiyo akaacha gari wazi akakimbia. Kwa hiyo alipokimbia akawa hajui sasa kinachoendelea, akawa anaishi maisha ya kujificha. Akatutafuta kama PST, nikaitwa mimi hapa, nikaenda kuongea naye, nikamwambia hauko salama kwa kujificha kwako, kwa sababu serikali ina mkono mrefu na hata hapo ulipo pia unatafutwa. Kwa hiyo cha msingi ni kujisalimisha tu eneo la trafiki na tuweze kujua. Na akawa na hofu kubwa sana. Lakini kuna vitu vya msingi nilimuuliza kama anavyo na kama hana, huenda ikawa ni changamoto kubwa zaidi. Kitu cha kwanza nilimuuliza, una leseni inayokufanya uingie barabarani? Akasema anayo leseni. Lakini pia kujua kama gari yake ina bima, na tukajua kweli gari ina bima. Lakini naye pia alikuwa hajui hiyo gari sasa baada ya kuiacha hapo imevutwa imeenda kituo gani cha polisi. Kwa hiyo akawa na wasiwasi, hana ujasiri. Na nikamwambia tu kweli kitendo cha wewe kukimbia ni kosa kisheria, kwa sababu ulitakiwa kwenda kuripoti kituo chochote cha polisi, hata kama ni mbali na pale ulipopata ajali, lakini ukaripoti. Lakini kwenye gari kulikuwa na vitambulisho vyake, kulikuwa na vitu vingi ambavyo haviwezi kumfanya yeye asijulikane. Kwa hiyo nikamwambia mpaka hapo ulipo wewe unatafutwa na polisi. Kwa hiyo cha msingi nikamfanyia counseling, tukakubaliana twende pale polisi tufuatilie kwamba aligonga, kama aliua, kama kuna mgonjwa hospitali, basi kwa gharama zozote za matibabu basi naye ashiriki kwa namna moja au nyingine. Tukaenda tukafika kituo cha polisi trafiki, na kwa kweli aliogopa kufika. Nikamwacha kwenye gari, nikaenda kuongea na trafiki kwamba kuna mtu alipata ajali hii na hii. Akasema huyu mtu anatafutwa tena na RTO. Kwa hiyo ikabidi niende kwa RTO. Nikasema RTO, huyu mtu anaogopa kuja kukuona. Akasema yani usalama wake mwambie tu aje, kwa sababu nitamkamata na hana muda mrefu. Lakini wakati huo tukawa tumeshafahamu kwamba yule mtu alivunjika mguu, na tukawa tumewasiliana na familia yake, akaomba radhi na akaendelea kumtibu. Lakini pia tulipofika kwa RCO, kwa noti ya RCO, RTO ni mkuu wa matrafiki. RTO akamuonya pia kwamba ulichofanya sio sawa kukimbia unapopata tukio lolote, jitahidi kwenda kutoa taarifa polisi. Kwa hiyo tulikuta gari yake kama PST Na tukamsimamia pamoja naye yale yote ambayo alitakiwa kuyafanya kwa mujibu wa sheria yakafanyika, na tukawaunganisha na ile familia ambayo mtoto alipata ajali, wakapata amani. Pikipiki ikapatikana na yule mwenye gari akapatikana kwa amani kabisa. Hiyo ndio Peace Solution Tanzania. Ukitaka kujua zaidi kwa habari ya Peace Solution, tembelea ukurasa wetu wa YouTube, andika Yatosha Media, utaweza kujua zaidi kwa habari ya PST. PST bwana iko Tanzania bara na visiwani. Ukitaka kujua sasa una changamoto ufike wapi, ofisi gani za karibu, piga namba ya simu 0657814681. Tutakuelekeza mahali ulipo na ofisi za PST zilipo. Asante sana kwa kunisikiliza. Langu jina ni Dr. Catherine Yatosha.